Habari zenu. Karibuni sana kwenye hii chaneli yetu ya YouTube. Hii chaneli tutaanza rasmi, tutakuwa tunafundisha hapa habari za safari ya kwenda nje na pia tutawaelekeza namna ya kupata kazi Ulaya bila kupitia kwa maajenti, utajisafirisha we mwenyewe. Karibuni sana kipindi chetu hiki cha YouTube, lakini vile vile mnaweza mkaja kwenye TikTok kwenye akaunti ya Summercrif005, mtakuwa mnanipata pale. Sisi tunaelezea watu waende Ulaya bila kuibiwa. Kwa nini? Unaendaje Ulaya? Ulaya unaenda ukiwa na passport, benki statement, alafu uandae vitu vifuatavyo. Uwe na barua ya mwajiri, yani umeajiriwa. Uandae cheti cha ndoa, uandae cheti cha mtoto, hati ya nyumba uwe nayo, TIN namba na leseni, upime magonjwa ya COVID, yellow fever, uwe na police clearance, utayarishe na mwaliko utakao kupeleka huko nchi unayotaka. Alafu ukate na bima ya safari ya nchi unayoenda, uandae booking ticket ya ndege na hoteli utakapofikia, alafu ulipe na ada ya ubalozini wakati unapeleka hivyo vielelezo vyako. Ukikamilisha hayo, lazima unapewa visa, au kama utakosa labda utakuwa hujajieleza vizuri. Sasa nitawaelezea kitu kimoja. Kwa nini nimesema hivyo? Ukiwa na passport na benki statement, hivyo ni vitu vya muhimu sana kwa mtu anayesafiri. Zamani tulikuwa tuweki sana hizi nilivyotaja vyeti vya ndoa. Tulikuwa tunatumia sana benki statement, mwaliko wako, huo mwaliko unaokupeleka, booking ya hoteli na booking ya nani na ya ndege. Vitu vilikuwa sio vingi sana. Kwa nini wameongeza hivi vitu? Wameongeza hivi vitu kwa sababu watu wengi wakienda Ulaya hawataki kurudi. Kwa hiyo maana wamewaongezea hivyo vitu. Kwa hiyo wanataka mtu anayeenda Ulaya ahakikishe ni mtu ambaye amejitosheleza, awe ana nyumba, awe ameshazaa na watoto, awe amekwisha oa ana mke, awe ameajiriwa anafanya kazi ana kipato, au ana duka lake, umenielewa? Au anamiliki kitu tu cha kifahari sana, umenielewa? Alafu uhakikishe upime na hayo magonjwa, uwe na afya njema wakati unaenda kule, ambayo ndio COVID na yellow fever. Uwe haujawahi kufanya makosa kwenye nchi yako, yani hujawekwa jela, hujaiba, huja nini. Ndio maana pale wanakuambia uwe na police clearance, maana yake tabia njema. Umeshaona? Hiyo ni tabia njema ya nchi unayoishi. Kwa hiyo sasa hivi vitu ni vya muhimu sana. Ndio maana ukikamilisha hivyo vigezo, ukiwa na vigezo hivyo unapewa visa. Umeona? Alafu uandae na hiyo vitu nilivyovisema tu. Uwe na tiketi ya ndege, yani booking na hoteli utakayofikia, ulipe bima yako ya safari ya nchi unayoenda, na ujiandae kwenda kulipa ada ya ubalozini na mwaliko wako, sababu itakayokupeleka nayo ni muhimu sana. Hii elimu tunaitoa kila siku pale kwenye TikTok yetu Summercrif005, na hapa YouTube tutakuwa tunafundisha, mtakuwa mnakuja kwa wingi kusikiliza, nitakuwa ninafundisha kwa kupitia hizi video. Mtakuwa mnakuja hapa, mtu unachukua video kama hii unayoisikia, ukikamilisha hii video ukiichukua, hamna agent atakuibia. Hivi vitu nilivyovitaja ndio vitakupeleka Ulaya. Ni wewe mwenyewe tu kujiuliza utavipata wapi. Utavipata wapi? Karibu sana kwenye live yetu ya kila siku saa 2. Ukibonyeza tu hapo Summercrif005 utanipata kila siku saa 2 usiku mpaka saa 6. Karibuni sana. Na hapa nitakuwa naelezea kila siku mafundisho, nitakuwa najitahidi kufundisha kila siku somo ambalo litakuwa linawasaidieni. Mfano kama saizi tuna linki za jeshi la Ukraine, tuna linki za meli karibu 20, tuna kazi za treki, unaweza ukaja pale. Tunakupa sisi linki mradi umejiunga kwenye grupu. Wewe mwenyewe unaenda kuhangaika na maisha yako. Hatutaki kuwadanganya watu eti kwamba njoo utoe 300,000 ni na kazi za meli. Uongo, wote ni majizi. Njoo pale, watu wanafanikiwa, watu wameenda Taiwani, watu wamefika Japani, Canada wameenda Uingereza, unajisafirisha mwenyewe tu. Hamna wasiwasi, njooni.